Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kuandaa na kutengeneza barfi. Katika karai ama sufuria nimeweka sukari kikombe kimoja, maji nimeweka kikombe kimoja, vanila nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Baada ya hapo nitapika sukari hiyo mpaka pale itakapoyeyuka, na kisha nikafuatia kwa kuweka siagi vijiko 2 vikubwa vya chakula. Kisha baada ya siagi kuyeyuka, hapo nitaangalia sukari, na sukari inatakiwa inate. Usiache jikoni ikakaa sana muda mrefu mpaka ikaganda, inate tu kiasi kama hivyo, atakiwa ni ivutane. Baada ya kufikia hatua hiyo, nimefuatia kwa kuweka maziwa ya unga kwanza kikombe kimoja, na nitatumia vikombe 2 vya maziwa ya unga. Kisha nitachanganya, na wakati unaweka maziwa ya unga hakikisha unapunguza moto uwe ni ule mdogo mdogo kiasi. Yaani usianze kwa kupika kwa moto mkubwa wakati tayari umeweka maziwa ya unga, itapelekea maziwa kuungua, halafu barfi zako zitaonekana na mwonekano ambao si mzuri, yani hautomvutia mtu. Kisha baada ya hapo nikamalizia kwa kuongeza kikombe kimoja tena cha pili, namaanisha cha maziwa ya unga kama hivyo, halafu nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Unachanganya vizuri, na ukipika kwa moto mdogo mdogo unakuwa yani uko makini sana, kwa sababu haitopelekea kuungua na pia kushika chini. Unaona kama hivyo, utapika mpaka pale itakapokuwa imekaza kaza kiasi, yani maziwa yanakuwa yamekaza. Hapo nimegawanya mara mbili. Mimi natengeneza na za rangi, kwa hiyo hapo nimetoa ile rangi nyeupe pembeni ama cream, na hapo nimeongezea rangi ya kijani ya chakula. Unaweza kuweka rangi ya nyekundu, pinki, yani ama orange, yoyote ile ambayo unajisikia wewe mwenyewe kutengenezea, basi unaweza ukaweka. Na kisha baada hapo hakikisha unachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana, hakikisha imechanganyika vizuri. Na pia nasisitiza tena, hakikisha unaweka kwa moto mdogo mdogo, yani usiweke kwa moto mkali sana, yani inakuwa hayana kazi yani kwenye kuandaa hizi barfi zinakuwa hazina kazi. Kama hapo inavyoonekana hapo, nimechanganya ule wa kijani na mchanganyiko ule ambao hauna rangi aina yoyote, yani iko tu plain. Na hapo nimeweka parchment paper ili iwe rahisi, na pia unaweza ukasubiri kidogo tu yakapoa, halafu ukasukuma. Hapo nimeweka parchment paper ya pili ama zile karatasi za kubekia, nilikuwa nimeweka mbili, halafu nitasukuma kama hivyo. Unatakiwa kidogo uwe na mkono mwepesi, kwa sababu haya maziwa yakipigwa na baridi yanapelekea kukauka, na kwa hiyo hautopata yale matokeo ambayo utakuwa mwenyewe unayataka. Yani hata kwa kutengeneza barfi zile za kawaida zile ambazo zina shape, yani maumbo tofauti tofauti, hatua ni hizi hizi. Yani ukiacha tu kidogo inakuwa inapigwa na baridi, na ikishakauka yani hauwezi kufanya kitu chochote. Umeona kama hivyo. Baada ya kumaliza kusukuma, na katika kusukuma usisukume donge likawa nene sana ama likawa jembamba sana, unasukuma tu kiasi. Alafu hapo nimechukua zile kata kwa ajili za kutengenezea biskuti, biskuti kata namaanisha hivyo. Hapo nimetengeneza za maneno leo ama za maandishi kama hivyo. Hizi kata zinapatikana online na pia hata madukani. Kwa wale ambao wako Afrika unaweza kupata katika maduka wanauza vifaa vya keki, hauwezi kukosa, lakini pia zinapatikana kwa urahisi sana. Haya, kama hivyo utaendelea hivyo haraka haraka, kisha baada ya hapo utaziweka sehemu zipate kubwa na baridi mpaka kukauka. Hizi barfi hazitakiwi kuwekwa katika oven, yani zinakuwa tu zinakaa tu wazi, zinakuwa zinapanda baridi mpaka pale ambapo zitakuwa zipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Na kama hivyo zinavyoonekana hapo ziko tayari. Nimetengeneza za rangi tofauti tofauti. Kama hiyo ni ya kwanza ama mfano wake yani, na ni za leo leo, ziko tayari kabisa, ni laini ambazo zinamumunyuka mdomoni. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema, nawapendeni sana. Bye.